Jumapili ya tarehe 24 tulijifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Tukasema Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu anamgeuza mtu kuwa mtu mwingine. Amen. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 37, sasa leo nazungumzia Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 hadi wa 35. Mtu ambaye anajua kusoma vizuri na kwa haraka atusomee.
Sema kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na wenye kuvumbua kazi za werevu.
Amen. Roho Mtakatifu alitolewa rasmi kwa kuwaongoza watu aliyowakusudia Mungu ili kufunua ujuzi na maarifa ya kimungu. Jamani, amina. Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alitolewa rasmi kwa kuwaongoza watu aliowachagua Mungu ili kufunua ujuzi na maarifa ya kimungu. Katika maandiko hayo tuliyoyasoma, baada ya Musa kumaliza kazi ya kujenga hema ya kukutania au maskani ya Mungu, ndipo Mungu akamchagua Bezaleli, akamjaza roho yake ili kutengeneza vifaa, vyombo vya thamani katika ile maskani ya Mungu. Musa alikuwa na roho ya Mungu katika utendaji wa kazi zake, na Mungu alimpa maagizo ya kuitengeneza ile maskani ya Mungu. Baada ya Musa kumaliza kazi kwa maelekezo aliyopewa na Mungu, Mungu akamleta Bezaleli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mambo matatu ya kujifunza ambayo ni matokeo ya mtu kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni mtoaji wa maarifa na ujuzi. Mtoaji wa maarifa na ujuzi. Sasa shikilia ile kwamba Roho ya Mungu katika Agano la Kale alikuwa akitolewa kwa watu maalum waliochaguliwa na nani? Na Mungu. Kwa lengo la kufunua mambo mapya, mambo ya maarifa, mambo ya kiujuzi ambayo hayapo kwenye uwezo wa mwanadamu. Sasa anapewa Roho ya Mungu ili awezeshwe kudhihirisha, kufunua yale ambayo Mungu anataka yatokee kwa wanadamu na yawe sehemu ya kuleta faida, kuleta ustawi kwenye maisha ya wanadamu. Sasa katika Kutoka hiyo sura ya 35 ule mstari wa 31 na 32 anasema, naye Amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Sasa angalia namna ambavyo Mungu aliwachagua watu wake, si ndio? Hawa ni watu wangu, najianzishia taifa ambalo litatembea katika njia zangu, litatembea kwenye mapenzi yangu, watu watakaonisikiliza, watu watakaonitii, watu watakaokwenda kama nitakavyowaelekeza. Bwana akaachilia maarifa, akili, ujuzi usiokuwa wa kawaida katika maisha yao. Amen. Na ndio maana ukifuatilia hata sasa katika nchi zilizoendelea sana, mkono wa Mungu kwa wale watu waliowachagua wako mle, kwa sababu wamepewa maarifa, wamepewa ujuzi, wamepewa hekima, wana roho ya Mungu ya kuweza kuvumbua mambo yasiyokuwepo yakawepo. Maarifa ya ajabu sana. Sasa mtu aliyeokoka ni lazima ajae roho ya Mungu ili aweze kuwa na akili, aweze kuwa na maarifa, aweze kuwa na ujuzi. Ni lazima ajae Roho Mtakatifu ili aweze kushinda dhambi, aweze kushinda majaribu, aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Sharti ajazwe Roho Mtakatifu na nguvu zake. Nje ya hapo, anasema ya kwamba na kuvumbua kazi za nini? Za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba.
Ndani ya moyo wake anaonyesha kazi za kimungu zitakazodhihirisha ya kwamba yeye amemkiri Kristo, ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kwamba yeye ni Mpentekoste.
Amen. Sio Mpentekoste dini. Hakuna dini ya Kipentekoste duniani, wala hakuna dhehebu la Kipentekoste, si ndio? Upentekoste, soma maandiko vizuri, ni uweza wa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni uwepo wa Mungu. Sasa tukisema sisi ni Wapentekoste, tunataka tuone matendo ya Kipentekoste. Maana yake tutaona uweza wa Mungu ukitenda kazi kwa mtu, tutaona hekima hizo tunazosoma, tutaona maarifa ya kiutendaji, tutaona watu wakijitoa kwa Bwana, tutaona watu wakimtumikia Mungu pasipo kujihurumia nafsi zao. Jamani, Bwana asifiwe. Tukiona unajitoa kwa kujihurumia, tunasema unajitoa kwenye akili yako mwenyewe.
Haya, ukiwa na ule uwezo, hakuna kujihurumia.
Amen.
Ndio. Ndio maana watu wale waliotutangulia walikuwa tayari kufa, si ndio? Walikuwa tayari kufa kwa ajili ya nini? Ya imani, kwa sababu wanadhihirisha nguvu za Mungu walizonazo. Unafikiri nilizungumza Jumapili kuhusiana na maisha ya Stefano, si ndio? Unafikiri mpaka anafika mahali mwanaume anapigwa na mawe, anapigwa kwa mawe, lakini mwanaume anapiga magoti chini, anasema siwezi kumkana Yesu, siwezi kukana imani yangu, niko tayari kwa lolote lile. Mwanaume amepiga magoti, alafu wanaume wanaendelea kumchapa na mawe, lakini mwanaume anapiga magoti, anainua mikono yake juu, anasema naziona mbingu zimefunguka na Yesu Kristo mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unafikiri ni mwili huo?
Nafikiri ni akili ya kibinadamu hiyo. Kulikuwa na uwezo ndani yake usio wa kawaida. Wewe unafikiri wanaume wanafika mahali wanasema, mfalme uishi milele, lakini chakula chako hatutakula, maana walijua vyakula vile vina maagano na miungu. Hatutakula vyakula vya kifalme. Mfalme, tunakuheshimu, tafadhali sisi tupatiwe tu mtama na maji, inatutosha, na baada ya hilo juma tutolewe nje, tutapita mbele yako mfalme, tuangaliwe, na bila shaka tutakuwa na afya bora zaidi.
Amen.
Ya. Wanaume walipotoka, wacha mchezo, waliokula wote vyakula vile vya miungu wako hivi, lakini wanaume kwa mtama na maji, na huku wako kwenye goti wanamtafuta Bwana, wanaibuka wana afya njema, wamestawi, wamenawiri, halafu wana upako. Sasa wewe unatuletea mambo ya majaribu ya kusemwa tu na mtu unaacha kwenda kwenye ibada. Hivi kweli? Haya. Sasa katika jambo hilo la pili, twende kwenye andiko la Ezekiel. Ezekiel sura ya pili. Ezekiel sura ya pili. Ezekiel sura ya pili. Ezekiel. Ezekiel sura ya pili mstari wa pili. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Tuko pamoja hapo eh? Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Sura ya nane, sura ya nane, sura ya nane pale mbele, mstari wa 3. Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kichungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo nini? Wivu. Itiayo wivu. Sasa nakupa kazi ya kusoma hizo sura hapo, uone nini ambacho kilimfanya Mungu amlete Ezekiel, amtafute mahali Ezekiel alipo, halafu amlete. Kulikuwa na viongozi, si ndio? Kulikuwa na viongozi, kulikuwa na watu wengine, watu wakubwa wenye nafasi, wenye elimu zao, lakini Bwana akamuona nani? Ezekiel, akautazama moyo wake. Unajua Mungu anaangalia kile kina cha ndani ya mtu, akaona huyu jamaa anafaa, nimlete kwenye maono, niweke roho yangu ndani yake, ili nimtumie katika kuleta yale ambayo nakusudia yatokee kwa wanadamu, si ndio? Akamuita Ezekiel, akamleta. Ndio maana Ezekiel katika sura hiyo ya pili anasema maneno haya ya kwamba naye aliposema na mimi, huyo Mungu sasa, si ndio? Ehe, aliposema na mimi roho ikaniingia, na baada ya kuingia roho anasema ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema na mimi. Yaani huyo Mungu aliyemuita akasema naye. Baada ya Mungu kuachilia roho yake kuingia ndani ya Ezekiel, ndipo Mungu akaanza kusema naye. Alipoendelea Bwana kusema naye, mwanaume akaelewa ni nani anayesema naye. Na katika sura hiyo ya Katika sura hiyo ya 8, katika sura hiyo ya 8, katika sura hiyo ya 8 na mstari huo mstari wa 3, sura hiyo 8 na mstari wa 3 nasema, naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kichungi kimoja cha nywele za kichwa changu, nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu. Si kama unaelewa hicho kitu. Yaani ile roho iliyomuingia katika hiyo sura ya pili, hiyo roho ya Mungu ilipomuingia, ndipo sasa Mungu akanyoosha mfano wa mkono akashika kichungi cha nywele zake, si ndio? Na aliposhika kichungi cha nywele zake, na anasema nayo roho ile iliyomuingia ikamuinua kati ya dunia na mbingu. Mwanaume hayuko duniani, hayuko mbinguni, yuko mahali pasipojulikana. Jamani, amina. Roho wa Bwana alipoachiliwa akaingia ndani yake Ezekieli, Biblia inasema hiyo roho ikamuinua mahali alipokuwa, ikamtenga na dunia. Kwa hiyo hakuona tena, hakusikia tena mambo ya dunia, lakini anasema ikamtenga na dunia na mbingu. Kwa hiyo akawa hapo katikati katika ulimwengu wa roho. Ukiendelea kusoma ndipo Bwana akaendelea kusema na Ezekieli, na utaona mambo makubwa ambayo Mungu anazungumza na Ezekieli katika sura hizo zinazokuelekeza. Bwana anamuita, anaweka roho yake ndani yake, kwa sababu utukufu wa Mungu unakwenda kuondoka kwenye maskani ya Mungu, uwepo wa Bwana unakwenda kuondoka. Na ukiendelea kusoma kwenye sura ya 8 na kuendelea, ndipo unaona ile sanamu ya wivu iliyowekwa pembeni kwenye maskani inaashiria uharibifu, na utaona namna ambayo sasa utukufu wa Mungu na uwepo wake uliondoka kwenye kanisa, uliondoka kwenye taifa, uliondoka kwa watu wa Mungu. Kanisa, taifa likabaki na ukiwa, likaingia kwenye wakati mgumu wa kutisha, wa taabu. Usifikiri ni vitu vya kawaida. Wanaume waliamua kumfuata Mungu kweli. Jamani, Bwana asifiwe. Na tulisema sasa tunataka tuwashe moto wa Roho Mtakatifu. Kila mtu atakayeingia kwenye madhabahu hii lazima ajae nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Na kama hayuko tayari kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, tunamwambia bye bye, kwa sababu ziko dini. Sisi hatupo kwenye dini hapa, tupo kwenye Upentekoste, tupo kwenye uweza, tupo kwenye nguvu za Bwana, tupo kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Biblia inasema walipokuwa pale orofani, wanaendelea kumngoja, wanaendelea kumwabudu Bwana, wanaendelea kumwadhimisha Bwana. Ghafla siku ya Pentekoste, manake siku ya kujiliwa, siku ya Mungu kushuka, siku ya kujazwa kwao uweza na nguvu za Bwana. Jamani, haleluya! Sio siku ya dini, sio siku ya dhehebu, ni siku ya kujiliwa na Bwana. Sasa wewe Mpentekoste uliokoka, achana na maisha ya kubabaika babaika kwenye wokovu. Kuwa na msimamo unaoeleweka. Sasa unaoeleweka, dunia ikuelewe ya kwamba kweli wewe umeokoka, ya kwamba wewe ni Mpentekoste ambaye hufungwi na kifungo cha aina yoyote. Umeitwa na Bwana, una uwezo wa Bwana, unafanya kile Bwana anachokuelekeza na unapita mahali popote ambapo Bwana anakuelekeza, hata kama pana ugumu. Jamani, haleluya! Roho hiyo ya Bwana ikiwepo ndani ya mtu, ndio maana unaona watu wanapandishwa madaraja kwenye nafasi zao, unaona watu wanaongeza mishahara kwenye ajira zao, si ndio? Unaona watu wanapata kibali. Usifikiri ni uongo, utabaki mahali ulipo, na ambao wamempa Roho Mtakatifu nafasi wataendelea kwenda mbele, wataendelea kusonga mbele, wataendelea kuheshimiwa, wataendelea kupata kibali kwa wanadamu. Sasa wewe unaacha kushikamana na Roho Mtakatifu akuongoze, unashikamana na vitu vya dunia. Vitakupeleka Tangu umeshikamana navyo sasa una nafasi gani katika dunia? Ndio maana maneno haya mimi nayarudia rudia sana kwamba inawezekana watu walioingia kwenye wokovu wakitokea kwenye dini za Kikristo hawajafanya maamuzi, wamebadilisha dini. Yaani mimi na vitu ambavyo nikiangalia maisha ya mtu aliyookoka kuna namna inanipa mashaka kwamba huenda watu hawajawahi kutubu, hawajawahi kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini waliamua tu kutoka hapa wakaingia hapa. Yaani wakaingia kwenye Upentekoste kama kubadilisha mazingira. Yaani siamini kama mtu anaweza akakaa mwaka, akakaa mwezi mzima hajajaa Roho Mtakatifu. Shauku yake ni nini? Mapenzi yake ni nini? Katika kile alichokiamini. Hapana. Hapana. Amen. Amen. Nikasema Bwana, labda sisi wengine ambao tulitoka kwenye imani zetu huko, si ndio? Tulitoka kwenye imani zetu huko. Sasa tukija tunataka tujue ukweli. Tunataka tujue nini? Ukweli ya kwamba je, tuko kwenye njia sahihi? Tuko mahali sahihi? Tunachimba mpaka ndani, tunaingia kwenye neno lake Mungu ili tujiridhishe, maana tukifeli hapo hatuna mahali tena pa kurudi. Huenda tukirudi tena nyuma, mizimu ikatumaliza, miungu ikatumaliza ile tuliyoiacha. Sasa nini? Mungu atusaidie tuelewe wokovu. Tuelewe nini? Wokovu sio dhehebu fulani. Sio dini fulani, hapana. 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 Watu waliokataa nini? Wokovu. Lakini kumbuka Yesu msingi aliyoweka akasema hata milango ya kuzimu haitaliweza. Je, milango ya kuzimu iliweza? Tuulizane. Kwa wale ambao walisimama, maana tunapoliangalia sasa kanisa ambalo Yesu aliweka msingi, tunaona je, kuna mahali lilifeli katika kutembea na Bwana? Lakini walipojazwa pale Yerusalemu, wakajaa uweza, wakajaa nguvu za Bwana, tunaona namna ambavyo walipata mabadiliko. Tunaona namna ambavyo sasa walitembea kwa ujasiri wakihubiri habari za ufalme wa mbinguni. Nao wakasema hatuwezi kunyamaza, si ndio? Wala hatuwezi kuatiwa na Adamu, hata wangekuwa na vyeo kiasi gani, tutamtii Bwana. Jamani, haleluya! Ndio maana mwanaume Yakobo na yeye ananitia moyo sana. Yakobo mwanaume anakamatwa na yeye anaambiwa, hebu kiri ya kwamba Yesu Kristo sio Masihi, Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Mwanaume anasema hapana, haiwezekani, kwa sababu amejaa Roho Mtakatifu na uweza wake. Mwanaume akasema hapana, siwezi hayo jamani, siwezi. Akasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Masihi. Mwanaume hakuogopa, wakamkamata wakamtupa chini orofani. Mwanaume akakata roho, lakini alikata roho akiwa amejaa imani, akiwa amejaa ujasiri, akiwa amejaa utetezi wa imani yake. Sasa kaugali ka siku moja tu kana kubabisha, unaacha wokovu bwana. Eti. Yaani mimi kuna vitu nikitafakari haviingii akilini. Acha rohoni, akilini tu. Akilini tu. Akilini tu. Usingizi tu. Unakutoa kwenye uwepo wa nani? Usingizi. Mlo. Wapentekoste sasa hawataki kufunga. Hawana muda wa kufunga, hawana muda wa kuomba, ni kula tu. Piga mayai, piga chapati za kumimina, piga rosti, nini lete bwana. Amejiweka kwenye friji, kunasema Nikifunga hapa siku mbili tatu bwana, itaharibika, nitatupa paa. Kwani vitasaidia nini bwana? Eh? Vitampeleka mtu mbinguni? Na. Lakini uwepo wa Mungu utakusaidia kuliko vitu vingine vyote. Yaani ni heri leo ungefanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi. Sasa ngoja, unajua mimi kule tulikokuwa mahali ambapo Bwana ametutoa, si ndio? Ilikuwa nakwambia na rafiki yangu yuko hapo hapo. Tulikuwa tunafanya naye biashara. Lakini hapo mahali ambapo saa ya sala itatukuta, kila kitu tunaweka chini. Kila kitu tunaweka chini. Na yeye bahati nzuri alikutana na Bwana, sasa yuko kwenye neema ya wokovu.
Amen.
Na yeye tulikuwa njia hii, tulikuwa na imani hiyo moja. Na mwenzangu mwingine yuko hapa hapa, ni mfanya biashara mkubwa sana mjini hapa. Tulikuwa pamoja, tuliishi pamoja kwenye utoto wetu, tulikuwa pamoja. Tulikuwa kwenye njia moja, tulikuwa kwenye imani moja. Tulikuwa tukienda hata kuchunga ng'ombe, nakumbuka wakati ule tunaenda hata kuchunga ng'ombe tukiwa porini. Tukiwa porini, saa ya sala ikifika, hatutaangalia ng'ombe wataelekea kwenye mahindi ya watu au kwenye maharage. Tunachokijua saa hii ni sala. Na leo hiyo kitu. Sasa bado katika mazingira hayo tunayo miungu, majini, mapepo, mashetani, mizimu imejaa. Huku tunaabudu, huku tunaabudu, kule tunaabudu, tukienda kwenye ile ya ukoo nayo tunaabudu, tukienda kwenye kifamilia tunaabudu. Sasa tukienda huko kwenye ya dini nako tunaabudu na tunaitii kweli kweli. Sasa Bwana ametupa neema, tumeiacha, tumeitwa kwenye wokovu. Sasa kwenye wokovu napo tutaleta mchezo, twende wapi? Turudi kwenye ile miungu, kwenye ile mizimu? Maana wewe kama umetoka mahali Mungu alipokuita, halafu muda wa kumwabudu Mungu wewe hauna, lakini una muda wa mambo yako. Sasa afadhali urudi tu, utakuwa una faida kwenye ufalme wa Mungu kweli? Anamwambia Musa, ukawatoe watu wangu waende kwenye nchi yao niliyowaahidi, ili wakaniabudu na kunitumikia. Si ndio? Haya, sasa wametembea miaka mingapi jangwani? Miaka 40, si umri wa mtu. Malaika wana kila chakula wanakitathmini, hiki chakula gani? Wakatafsiri vyakula vyote vizuri walivyowahi kuviona kule Misri, lakini hawakupata majibu. Wakasema hii ni mana. Unaleta mchezo na Mungu. Wakala huko huko Misri kulikuwa na vyakula eti, na Mungu ni mbabe. Ndio maana walipofika mahali wakalalamika kwamba Bwana, ni heri tungeachwa tukaendelea kupasua pilau zetu kule na rosti zetu. Sasa huku hii nini sasa? Mungu akamwambia hamjanielewa na hamjanijua. Mungu acha Musa waandae uharibifu, na sasa utukufu wangu uko tayari kuondoka. Sasa uliondoka. Na ule ukisoma vizuri utaona ule utukufu wa Mungu uliondoka hatua moja baada ya nyingine. Sio kwamba uliondoka moja kwa moja kwa wakati mmoja. Soma vizuri hizo sura. Utukufu ule uliondoka hatua moja pop, kukawa na utulivu kidogo. Maana yake nini? Kuna nafasi inatolewa ya toba, ukasogea tena hatua nyingine. Sina muda tu wa kuweza kupitia maandiko ili nikuelekeze vizuri. Ukasogea tena hatua nyingine, bado Mungu ananena Ezekiel, ukasogea tena hatua nyingine. Kuna nafasi inatolewa wanaume na wanawake wajutie maovu yao, waache wageuke.
Ili ule utukufu angalau urejee tena, lakini wakafanya mioyo migumu, ukasogea tena hatua nyingine. Mwisho wa siku utukufu ukaondoka moja kwa moja, wakabaki kama walivyo. Adha zikawatokea, mateso yakawatokea. Hawakuwa wameelewa, hawakuwa wameelewa, wameelewa. Niliwaambia watu pale kanisani nilikokuwa, nikamwambia sasa tunafanya operation ya kusafisha kanisa katika mrengo wa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu atawale, watu waje Roho. Hata mgeni akija kanisani asijue mchungaji ni nani.
Amen.
Amen. Asijue mchungaji ni nani. Tukaanza kuwasha moto. Moto ulipowaka na watu walipokuwa na shauku wakajaa, tukaanza kuingia kwenye operation ya kuvunja madhabahu zote, sio kwenye maombi, kufuata madhabahu, vilinge vyote kwenye milima, vilinge kwenye majumba, bendera zilizoinuliwa juu, tukaamua kuzishusha. Tukaamua operation nyingine, kuwafuata waganga wa kienyeji nyumbani kwao, si ndio? Na rafiki yangu hapa bwana yuko siku hizi sijui Makuyuni huko, anaitwa Steven Google. Tulifanya operation, tunaingia na waganga wengine wale waliokuwa wameleta mchezo walikufa pale, walikufa. Lakini tuliamua. Alafu mwanaume mmoja pale, kijana mdogo, akajaa roho. Nikija ananiambia, mchungaji, naona unawaza jambo fulani, naona unafikiri kitu fulani. Akikutana na wewe anasema, mama, jana ulifanya nini? Mbona ulifanya moja mbili tatu? Akakutana na binti wewe, akasema, wewe mbona ulifanya uharibifu na una ujauzito? Akasema mimi. Basi njoo, njoo, njoo tumuite na mchungaji tuombe, tuombe, njoo tumuite na mchungaji tuombe. Pengine ni jambo linakufuatilia, kumbe tayari unaenda mtu utakufa. Kwa hivyo wa Pentecost hatumdhihirishi Mungu kwa maneno. Yaani hatumdhihirishi Mungu kwa kujua kuhubiri, kujua kufundisha, kujua kuimba kwa ujuzi. Tunahubiri kwa ujuzi, tunafundisha kwa ujuzi, tunatoa unabii kwa ujuzi. Pentekoste upimwi namna hiyo. Haupimwi hivyo. Upentekoste unapimwa nguvu.
Amina.
Unapimwa matendo.
Amen.
Unapimwa tabia, unapimwa maisha ya kila siku. Sio maneno. Sio kuhubiri kwa ujuzi, sio kufundisha kwa ujuzi, sio kuimba kwa ujuzi. Hapana, hapana, hapana. Juzi asubuhi kuna mtu alituma klipu moja. Akawa wako studio sawa, huyu mmoja rafiki yangu wanaimba wimbo. Unajua wanaimba wimbo unasema ninaupenda msalaba. Upenda msalaba na upenda msalaba, hivyo nikausikiza hiyo wimbo. Haya, nikamuuliza yule rafiki yangu nikamwambia, huu wimbo mliangalia maudhui yake vizuri? Akaniambia, mimi mwenyewe ni mwalikwa tu, sio mtunzi. Nikamwambia sasa, na wewe kwa nini unakubali kupotoka kijinga? Kwa sababu wewe ni mtaalamu na unaelewa. Unaimbaje wimbo usio utafakari kwanza? Maana umeingia studio na wewe unarekodi na unaonekana. Ni heri ungeshauri, na wewe ni mtaalamu wa utunzi wa nyimbo. Usikubaliane na vitu kijinga tu. Hapana, hapana, hapana. Wewe unajua ukikubaliana na vitu kijinga, na wewe unajua hatari yako ni kubwa kuliko huyo mwingine. Mimi mchungaji, unajua ni bwana nimeandika pia sawa, umealikwa, lakini kwa nini hukutafakari kwanza? Na wewe mwenyewe ni mtaalamu. Kwa hivyo watu wote wanaokuona na wewe wanaona ni mpumbavu. Unaupenda msalaba, unaujua msalaba nini? Unazoimba kwamba kila wimbo hapo unaweza tu kuimba. Na usifikiri wote waliotunga nyimbo hapo wako rohoni. Unaimba unaupenda msalaba, unaujua msalaba. Nikamuuliza sasa, unaujua msalaba?
Akaanza kuhangaika, nikasema ni zile harara mihemko. Fanya vitu bila kuwa makini na kuangalia. Jambo la mwisho, kuwa na uwezo wa maongozi. Kuwa na uwezo wa maongozi. Mwanzo sura ya 41. Tumalizie hapo. Mwanzo sura ya 41 na mstari ule wa 38 na ule wa 39. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Anauliza swali. Mwanaume mtawala anauliza swali. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Kwa sababu Mungu amekufahamisha hayo. Hakuna mtu mwenye akili, hakuna mtu mwenye ufahamu kama. Unajua, ukiangalia vizuri hapo kwa kina zaidi, si ndio? Maana yake ni nini? Hata mimi mwenyewe sina akili kama wewe.
Amen.
Hivi unaleta mchezo na Mungu, sio unachezea chezea wokovu. Wewe utaponea wapi? Thamani yako iko itakuwa wapi? Maana thamani ya utu wako ni kuheshimu wokovu, ni kuwa na nguvu ya Mungu, sio maneno, sio vitu ulivyo navyo. Maana watu leo wanataka wavae suti nzuri kila siku, wanavaisha suti, wawe na magari mazuri, wawe na nyumba nzuri. Ndio, ni vitu vizuri na ni sehemu ya maisha yetu, lakini je, huku roho, huku ndani kuna nini? Sasa watu wanavitafuta hivyo ili wakiwa navyo ndio kuwa na Mungu. Kwani watu wa dunia hawana? Sasa mtu kuwa na gari, kuwa na nyumba nzuri ya ghorofa, anasema nina Mungu. Matendo, maisha ni mafu. Nimeona Mungu. Kwani huyo mtu wa mataifa ambaye hamjui Mungu hana ghorofa? Hana magari? Hiyo gari yako ni sawa na ya kwake? Ya kwako si ya milioni 60 na ya kwake si ya milioni 400. Tafuteni maisha. Tafuteni maisha. Huenda yakapatikana. Huenda. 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 Farao akamwambia, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Mimi mwenyewe Farao sina akili. Mimi mwenyewe Farao sina hekima. Unaona hiyo kitu? Mtawala. Ndio maana sijui sasa muda unaisha tu. Ngoja niishe. Nitaka nizungumze watu waliookoka wanaoitwa katika nafasi za juu katika serikali yetu, namna ambavyo hawatumii nafasi yao ya wokovu. Tuna walimu, tuna watu wa aina mbalimbali kwenye wizara, kwenye serikali yetu. Wanapowekwa kwenye nafasi hizo hawatumii wokovu wao vizuri kumdhihirisha Mungu, kuombea wizara, kuombea rais, kuombea na watu wengine, kuombea na nchi yao. Wanaogopa, wanafanya vitu vya hovyo, wanaacha kumdhihirisha Mungu, kwa sababu hili taifa letu likae vizuri. Na ndio maana tunapiga kelele kila siku, watu waishi maisha matakatifu ili waache uovu, waache uharibifu.
Amen.
Nchi yetu iwe salama, nchi yetu iwe na amani. Watu tunasema wajero, maana wakijero watakuwa na hofu ya Mungu, wataheshimiana.
Mauaji hayatakuwepo, ujambazi hautakuwepo, wizi hautakuwepo. Sasa ninyi mkiitwa kwenye nafasi, nilizungumza na mtu mmoja, ashukuriwe Mungu. Kuna mama mmoja hapa juzi amenitia moyo akaniambia mwaka huu sijui yuko tayari kujitoa kugombea udiwani.
Amen.
Na akasema sikwami.
Amen.
Akasema nikikwama basi hata viti maalum angalau. Nikamwambia kwa nini? Akasema nataka nilitumikie taifa langu.
Amen.
Kwa usahihi. Unaelewa? Mwangalie mwanaume Yusufu. Taifa la Misri si lilipona?
Amen.
Kwa sababu ya mtu. Amani ya taifa la Misri ilitokea kwa sababu ya mtu mmoja. Utulivu ukatokea. Ustawi ukatokea. Njaa ikapotea. Ustawi ukaja. Watu kutoka mataifa mengine wakakimbilia Misri. Lakini aliyezitoa hizo hekima na hiyo maarifa ni nani? Mtu aliyejaa nini? Roho ya nani? Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Kuna mtu anataka kujaa roho ya Mungu?
Amen.
Basi simama uje hapa tuombe.